Hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Morogoro inakusudia kuanza uzalishaji wa hewa tiba ya oksijeni baada ya kukamilisha usimikaji wa mitambo hiyo. Mganga mfawidhi wa hospitali hiyo Dr. Daniel Nkungu amesema mradi huo ni kati ya miradi 158 iliyopo katika utekelezaji wa bajeti ya mwaka 2023/24 iliyopangwa kutumia shilingi bilioni 14.5.
Hospitali yetu imepata oxygen generating plants, vifaa vya kuzalisha hewa tiba ya oxygen. Kabla hapo tulikuwa tunanunua hii hewa tiba Dar es Salaam au Dodoma, lakini mpaka saa hizi mitambo imekwisha kusimikwa, inafanya kazi. Tunaendelea kufanya piping kwa ajili ya kupeleka ile oxygen katika mawodi. Pamoja na hilo, tutanunua kifaa ambacho kitaweza kujaza mitungi ya oxygen ili kwamba hospitali zote ndani ya mkoa pamoja na vituo vya afya vitakavyohitaji hewa tiba vitaweza kuipata ndani ya mkoa wa Morogoro katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro.
Akizungumzia kuimarika kwa huduma katika hospitali hiyo, Dr. Nkungu anasema
Hospitali yetu inayo mashine kubwa na ndani ya mkoa huu ni tunashukuru kwamba serikali yetu imetupatia CT scan mashine moja na inafanya kazi saa hizi. Tunayo majengo ya EMD na ICU ambayo tayari yamekwisha kukamilika na yanatoa huduma. Tunayo tumeanza kutoa huduma za upasuaji mifupa. Zamani tulikuwa tunazitoa kwa kulegalega, sasa hivi tunazitoa kwa kiwango kikubwa na tunaendelea kuboresha na kuimarisha huduma za upasuaji mifupa, tukizingatia kwamba katika top 10 diseases zetu sehemu ya fractures na trauma ni mojawapo ya yale magonjwa 10 yanayoongoza. Lakini pia hospitali yetu imekaa katika highway Iringa, Dodoma, Dar es Salaam, wakati mwingine zinatokea ajali na tunatakiwa kuwa na capacity kubwa ya kuhandle trauma cases, na kwa sababu hiyo tunaendelea kuimarisha huduma zetu za operation za mifupa. Lakini pia tuna huduma za watoto njiti. Ukiangalia ndani ya mkoa wetu, hospitali yetu ilikuwa ina vitanda 8 tu vya kutoa huduma kwa watoto njiti. Sasa hivi tunalo jengo jipya ambalo tumejengewa na mdau Solidamed na itakuwa na capacity ya kujenga na kubeba vitanda 20. Kwa hiyo wale watoto njiti wote wanaweza kuhudumiwa katika hospitali yetu bila shida yoyote.
na hizi ni baadhi ya changamoto zinazoikabili hospitali hiyo.
Changamoto kubwa ni shortage ya watumishi. Tumetanua huduma lakini hatujaongeza idadi ya watumishi, na kwa sababu hiyo wale watumishi waliopo wanajikuta wanatakiwa kufanya kazi kubwa kwa workforce ile ile iliyokuwepo. Kwa hiyo tunaendelea kuomba viongozi wetu wa chama na serikali ambao mko hapa, kila mtakaofika au mtakapoona mahali kusema kwa ajili ya kupata watumishi wa afya zaidi, kwa sababu kweli tunahitajika zaidi. Bado kuna changamoto za usafiri, magari mengi tulionayo ni mazee na yanaharibika mara kwa mara, lakini pia hospitali yetu haina uzio ambao ni solid. Kwa hiyo kwa wakati mwingine tunapata watu kuingia na kudokoa dokoa vitu kule ndani.
Kutoka Morogoro, mimi ni Praxeda Mtani, Daily News Digital.